Wangu jamani, depression is real. Kuna huyu msichana anaitwa The Tracy. The Tracy ni ex girlfriend ya Flaqo. Flaqo ni jamaa mwenye anajulikana kama Mama Otis. He's a Kenyan comedian. Yani hakuna mtu hajui huyo jamaa. 'Cause yani huyu jamaa huwa anachekesha. Acheni niwaambie, huwa anachekesha sana. Najua wengi wenu mnamjua. So kuna huyu msichana The Tracy, huyu dem alikuanga na yeye, but walikuanga na yeye ile time Flaqo hakuanga famous, but huwa inasemekana kuwa huu msichana aliacha huu jamaa 'cause huu jamaa yani alikuwa yani umaskini, yani unaona alikuwa chini, so akamwacha. But Flaqo akakuja sasa akakuwa famous, akakuwa kona pesa, na vyenye sasa waliachana yeye akakuwa famous. Unajua sasa vyenye alikuwa famous ndio sasa akatafuta dem mwingine anaitwa Karata. Huyo dem kuna time walikuwa wameenda Dubai, na hiyo time yenye walikuwa wameenda Dubai ndio watu wengi sasa walikuja kujua girlfriend ya Flaqo. Na this time huyu msichana anaitwa The Tracy, ex girlfriend wa huyu jamaa Mama Otis, alikuja kwa media na akasema kuwa bado anampenda na anampenda sana, yani hajawahi msahau hata kama waliachana bado yani anamtambua na anampenda sana. Na akasema kuwa akifikiria hiyo maneno huwa anafeel yani ako depressed, anasikia yani ako uchungu to an extent. Alisema yani hata yeye mwenyewe kwa akili yake anafikiria yeye mahali Karata sasa hiyo time wenye walikuwa Dubai, yeye ndio angekuwa in that space. Hiyo space yani ni yake, ilikuwa yake, isipokuwa ni vyenye tu hakuweza kuvumilia Flaqo ile time yeye alikuanga na shida. So acheni niwaambie, pale kwa Instagram page yake ya The Tracy ameshare a very very disturbing photo, not one, disturbing photos. Na hapo ikafuatwa na caption, alikuwa amesema kuwa yani sometimes unaweza lia and you don't know how hard it is kulia until ile time utalia ulie mpaka ushindwe kubreathe. Na let me tell you guys, unaona hizo picha zenye ameshare pale, yani ni picha zenye siwezi jua yani amefanya nini na hiyo or what have happened, but mwili yote yani amekatakata na wembe, kila sehemu ya mwili yake yani amekatakata na wembe, kwa mapaja yani amekatakata na wembe ha? Kitu yenye hata ukiona saa hizi yani unashindwa ai, alikuwa na amekaa na kata na nini? 'Cause yani hata mimi mwenyewe I don't know, najaribu kufikiria amekaa na akajikata hivyo na nini, I don't know, 'cause hata sio wembe, 'cause unajua wembe yani ukikata tu unaweza kata tu 1 2 3 yani hivyo, but hii amekata kila mahali, yani kwa miguu yake, kwa mikono, kwa tumbo, amejikatakata hivyo. Guys, I'm sorry, I can't share that image in here, siwezi iweka hapa, but nitaiweka huko. Tunaekanga vitu chafu chafu, nitaiweka huko 'cause hiyo nikiweka hapa, mnajua community guidelines za YouTube ni kuwa huwezi share kitu yani mtu mwenye amejifanya harm, yani kitu yenye mtu anajiharm ama mtu anajifanyia mabaya, anything about yenye inakuja na depression, yani huwezi share vitu kama hizo hapa. Ukishare YouTube tu wanaangusha hiyo video, na pia wanaweza wakakupatia strike. Unaweza hata shindwa kupost maybe for 3 months or wanaweza even toa channel yako, 'cause unajua that is yani ni kitu maybe inaweza pia kuwa ina, tunaisemanga aje, inaweza sababisha pia watu wengine waone like ni kama kitu yenye iko poa, unaona, but it's not something good at ile time uko na shida ama ile time una feel uko depressed ama time yenye uko na stress, unachukua vitu alafu unajiharm, yani hiyo ni kitu yenye si poa, na that's why YouTube hawakubalishi vitu kama hizo hapa, so I can't share it in here. I'm sorry for that, but nitaiweka huko tunaekanga vitu chafu. Siwezi tena taja jina ya hiyo hapo hapa 'cause nikiitaja Hawa pia wataidrop 'cause sasa unajua watajua tu nimewaelekeza huko, but mwende muangalie Passive TV. Passive TV huko tunaekanga vitu chafu, nitaeka hizo picha huko. Yani si picha poa, si picha poa, unaona? 'Cause yani amejikatakata kila mahali. Acheni niwaambie, for sure I do understand that depression is real, but sometimes venye tu tunaambiangwa ukiachwa achika. Sometimes it's good to kukubali, unaona? Hata kama umeona mtu ako juu, jaribu tu kuimagine that was not your life. Unajieka tu kwa akili zako, unasema ukweli, tuliachana na Mungu amembariki, amemuinua juu, amefika pale, yani namuona ako tu pale juu mahali ningekuwa sasa ako pale, ako na mtu mwingine, yani mtu mwingine ndio anakula na anakunywa chenye ningekuwa nakula. Mtu mahali ningekuwa mtu mwingine ndio ako, yani anakaa maisha mazuri, anafurahia, ha? Good life. Unakubali tu. Sometimes it's good unakubali na unaiacha. Why? You never know about tomorrow. Unaona, you never know about tomorrow. Maybe hata hiyo sehemu yenye wako wanakula na kunywa, you never know. Kitu inaweza kuja kesho na tena usikie maybe wako chini ama maybe usikie hawafurahii. Na acheni niwaambie, kwa hii dunia usifikirie ati mtu kukuwa na vitu that means yani ako happy, ati ako fully happy. Hapana. Sometimes hao watu hata mnaonanga wenye wako na mali mingi sana wako na mashida mingi sana, ha? So usijipatie stress cause umeona mtu amebarikiwa ama ameinuliwa ukue na stress. Hapana, ha? Usijipatie hizo stress za kufanya mpaka ujiharibu sura. Sasa hata ukijiharibu sura, nani mwingine sasa atakupenda? Unaona, hakuna. So acheni no, let me tell you guys, kitu ya kwanza ni kujipenda. Jipende, try to work hard for yourself. Yani usiangalie life ya wengine 'cause unajua sasa huu dem ni vyenye anaangalia anaona FLAQO, jamani, jamaa amekuwa millionaire, ha? Na ako pale juu na mimi sasa niko hapa chini, alikuanga boyfriend yangu, ha? Na sasa ndio huyu ako pale juu na mimi niko hapa chini. Naona nasemanga you never know about tomorrow, you never know about tomorrow. Tomorrow nasemanga it's better than today. So usifeel cause hauna kesho maybe utakuwa uko sawa, and you never know. Hata hapo hapo sasa unamuona akiwa pale juu, maybe one day one time, you never know, Mungu anaweza rudisha hiyo upendo if really mlikuwa mnapendana, you never know, Mungu anaweza kuja akairudisha. So it's not good to harm yourself, especially for us ladies. Unajua sisi wanawake, acha niwaambie, most of the time tunaangalianga pesa, Tunakimbililia pesa all tunafikiria maybe hata mtu akikuwa na pesa ndio tutakuwa na life poa. Hapana, hapana. Pesa mzuri, acha niwaambieni kwanza, ni ile pesa we mwenyewe umejitafutia. Unaona pesa yako, pesa yako inakuanga mzuri sana 'cause you can do anything, kitu yote unaweza taka nayo, unaona. And let me tell you guys, hakuna kitu poa kama to work hard. Yani una work hard for yourself. Usiangalie watu wengine, usiangalie mtu mwingine, just work hard for yourself, ujipende, 'cause kama huyu msichana angejipenda, yani hangejifanyia kitu kama hiyo. Although I know depression is real. Watu wengine wakikuwa so so stressed, wengine wanajiharm, wengine yani hata mtu anaweza jiua, 'cause hata kwa hiyo post niliona amesema kuwa yani anafeel amefika mwisho and she don't know what to do next, yani hajui. Alikuwa amesema tupatane, sijui tupatane wapi, yeah, but alikuwa amesema tupatane. So what I can advise, mkiachana, unaona ukiachana na mtu, just focus on other things. Ukifocus na other things, yani na uache kuangalia life ya huo msee, utaenda mbali, utaenda mbali. Na tena hao watu wenye wanafanyanga wengine madharau 'cause mtu ni maskini ama maybe anamwangalia hivi yani una feel maybe hakufai, just know kuna Mungu, just know kuna Mungu mwenye huwa anabariki watu, ha? Unaweza dharau msee leo, upate kesho huyu msee ndio angekuinua. So usidharau mtu, it's good. Kama mtu anakupenda, And maybe mlikuwa umeamua, usiseme ati cause amepata shida, maybe amekuwa mgonjwa, maybe yani mko na shida pale, mko na umaskini, ati umuache. No, no, endeleeni tu hivyo cause you never know about tomorrow. Sasa huu Tracy kama angeacha Flaqo saizi, si wangekuwa tu na yeye, wangekuwa wanafurahia maisha, yeye ndio angekuwa anapelekwa Dubai na and wherever. Huyu msichana nilisikia akisema anapeangwa 100K karata, anapeangwa 100K na huyo jamaa wake, Flaqo Mama Otis, yani anamlipia kila kitu, each and everything, yani bills zote anamlipia. So usidharau mtu cause ako na hana kitu. You never know about tomorrow. God is there na huwa anabariki watu. Yeah, so guys, acheni niachie hapo and I hope this girl she will get help. Kuna watu wenye wako pale wanaweza msaidia at least huyu msichana tusikuje tukampoteza tu tuseme we wish we knew. Yeah, so mtu maybe ako karibu na yeye, I wish to familia yake take care of this girl cause we depression iko, depression iko, na kama hivyo ndivyo kulienda, lazima huyu msichana ako na stress. Yeah. So guys, kuwe na wakati mwema, much love, take care and see you in the next video. Bye bye.